Nataka kujua yale matokeo ambayo yatakuwa yameathiri timu kwa niaba ya mwamuzi, yaani mwamuzi kafanya fyongo, ya
Kutokana na makosa ya mwamuzi. Yes.
Yes, kutokana na makosa ya maamuzi.
ndio, alafu timu fulani ikapoteza mchezo kutokana na makosa yake. Je, timu hiyo iliyopoteza mchezo kuna favor yote inapata?
Kiutaratibu na kikanuni zilivyo kwa sasa hivi, hiyo timu ambayo imeathirika, let's say tuchukue mfano ambao ni dhahiri umetokea. Namungo wamecheza na Simba na Simba wameshinda magoli 3-2. Wakiwa 2-2, Simba wanafunga goli la tatu ambalo ndio hasa lilompelekea kutafsiri mbaya wa sheria kwa mwamuzi wa msaidizi namba 2, mtu anaitwa Kasim Safasha, sio Safisha.
Safisha, yes.
Yes, amefungiwa miaka 3 kwa sababu alishindwa kujua kwamba hii ni offside au sio offside. Utafsiri wake ulikuwa mbaya. Lakini Simba wamefaidika kwa sababu huo utafsiri mbaya, Simba wamepata alama 3 na Mungu wameumia, wamefungwa, wamepoteza alama 3. Kinachobaki ni kwamba Simba wamepata alama 3, mwamuzi amepata kufungiwa miaka 3 na Mungu hawajapata kitu chochote na wamepoteza mchezo. Swali lako lina mantiki kwamba iwapo kama timu moja imefaidika, timu ile ambayo tunaenda kumfungia mwamuzi kwa sababu amefanya kosa fulani, na tunakubaliana kwamba tunamfungia kwa sababu amefanya kosa.
Yes.
Sasa hao ambao wameonewa kutokana na lile kosa wanapata nini? Hiyo ndo hoja yako ambayo hata mimi nimejaribu hata kuiweka kwenye mitandao ya kijamii kwamba hebu tujaribu tufikiri nje ya box. Sisemi kwamba tubadilishe leo kwa sababu Simba wamepata point 3. Mimi nataka kuweka in future, unajua kwamba sisi wote tujaribu kufikiri kama Watanzania, kama wadau wa soka, hivi kweli hizi kanuni tulizorithi zingine zina mantiki? Kwa sababu mtu anapoteza na sisi tumekubali kabisa kwamba huyu kakosea ndo huyu kapata tatizo.
Hiyo inaingia. Inaingia.
Sasa kwa nini huyu ambaye sisi tunakubali kwamba ameonewa hapati chochote kutokana na kuonewa? Let's say kwa mfano twende mwisho na Mungu apaswe kushuka daraja kwa kukosa point 1 ambayo imetokana na walishapata sare na Simba. Au Namungo compensation yao ni nini? Au timu yoyote, let's say ingekuwa hata Simba mwaka 1988 wataka kushuka daraja, wanacheza na Young Africa, wakashinda 2-1, wangepata sare, walikuwa wanashuka daraja kwa sababu tayari kule Coastal ilikuwa kashafungwa na African Sports magoli 2. Young Africa kwa kutoka sare tu wanakuwa mabingwa. Simba wakifungwa kwenye mechi ile, Simba mwaka 88 wanaokumbuka ilikuwa ni Simba ya ovyo kabisa, ilikuwa yani mpaka iko mechi ya mwisho wakipata sare Coastal wakifungwa, Yanga bingwa, Simba anateremka. Sawa sawa. Gharama je ingekuwaje kwa mfano ref anafanya makosa alafu Yanga inapata sare, Simba anashuka daraja, yule refa aliyesababishia Simba kushuka daraja kwa mfano anafungiwa, alafu Simba wanapata nini? Washuka daraja. Kuna matukio hata CAF au FIFA waliotuletea, kuna matukio wanafuta mechi. South Africa iliwahi kufutwa mechi South Africa na Senegal kama sikosei, kwa sababu waamuzi walifanya makosa ya makusudi yanaonekana. Kuna makosa ya makusudi kabisa, ingawa ili kuthibitisha umakusudi kunatakiwa kufanyika na investigation ya kuthibitisha huo umakusudi. Lakini kuna mazingira pia hapa kwetu na sisi we have to think nje ya haya tuliyojitengenezea. Hebu tutumie akili zetu kufikiri, je, kila kitu tulichowekewa kiko sawa au kuna vitu vingine?
Unajua
Nauliza kingine Jemedari Saidi. Hapo kabla hujanipa mfano.
Nakupa mfano wa mwisho.
Hapo hapo tunaruhusiwa na shirikisho linalosimamia masuala ya soka ulimwenguni kubadilisha sheria.
Yes. Sio hatubadilishi sheria sisi. Sheria ziko 17.
Sheria zibadilishwe.
Tunaboresha.
Ngoja kwanza. Hizi sheria 17. Unafikiri tangu zimetengenezwa mpaka leo ziko vile vile? Zinafanywa amendments. Kwa sababu sheria ya offside mpaka leo ambao ni ngumu tunaizungumzia, kwa tangu imetungwa iko hivyo. Kila siku inafanyiwa amendments. Amendments zinatoka wapi? Watu wanakaa, wanafikiri, wanaona tukio linatokea, wanasema hapana. Offside, anamuuliza maestro, offside ya mwaka 88 au 87 ni sawa sawa ya mwaka huu? Sio sawa, kwa sababu mwaka 88 kulikuwa ile mtu akitoka nyuma kwenye offside position kuja kucheza huku mpira ulikuwa unaruhusiwa. Leo huruhusiwi, unasemekana wewe umetoka kwenye eneo la kuotea, umepata faida. Kwa nini imekuwa hivi? Watu wamekaa chini, wamefikiri, wameona hapana, hichi hakiwezi. Na sio lazima hicho kitu kitoke kwenye bodi ya FIFA. Wakikaa wanakichukua kutoka nje kwenye mawazo ya watu wanapeleka. Ndio maana hata sisi hapa baada ya ligi kuna kikao cha kanuni na wadau wanapaswa kupeleka mawazo yao.
Maestro
Hiyo.
Kuna amezungumzia sheria, wanasema amendment.
unasemaje?
Amendment inafanyika, inawezekana ikawa inachukua muda mrefu, lakini kufanyika kwa amendment japo zinabadilika. Anazungumzia Jemedari, ni sahihi kwamba kuna pamoja na kuwepo na sheria, lakini bado pia sheria hizi zinabadilika. Hiyo sheria kwa mfano, ametoa mfano wa sheria ya offside ambayo ilikuwa inamfavor sana mmoja kati ya washambuliaji hodari, Ruud van Nistelrooy nadhani kama sikosei, kutoka kwenye onside offside position kuingia kwenye onside, unakwenda kucheza ule mchezo, sio?
Yeah. Yeah. Naona kwenda kucheza.
Unafunga, alifunga mabao mengi sana. Watu.
Waliwa favor sana, lakini nadhani kuwa kuna baada ya malalamiko mengi, kwa mfano malalamiko Arsenal nadhani walikuwa wahanga sana kwenye matukio haya. Van Nistelrooy aliwafunga funga sana magoli. Sasa katika mazingira yale watu wengi mpaka wachezaji walikuwa wanamchukia Van Nistelrooy. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kuona kwamba ili kutokuufedhesha mchezo uadhimu, maana wenyewe FIFA wanauita mchezo adhimu. Sijui umeelewa? Basi tutengeneze mazingira ili usilete rabsha katika siku za baadaye. So amendment zinafanyika, lakini japo zinachukua muda mrefu.
Sasa
Muda.
Muda na hiki
So kinachozungumzwa hiki ambacho kinazungumzwa kuhusiana na yale labda huyu aliyeumizwa anapata faida gani? Sijui umeelewa? Of course kwenye sheria sasa hatuwezi kufanya chochote
Kufanya
kufanya chochote.
kwa sababu hapati faida, kwa sababu tupo katika mazingira ya sheria katika muda husika
Hapati faida yoyote.
Kwa hiyo hilo ambalo amelizungumza Jemedari ni kwa future, labda huko mbeleni kama litakuja kufanikiwa, lakini siku
ambao hupo, sivyo? Ya si kama namna gani, it's a matter of nasema it's opinions kwamba anyway tuangalie pia kwa upande wa pili kuona kwamba huyu anayepata dhulma kiasi hiki na hichi kilichotokea, sio anapata faida gani baadaye.
Kwa sasa hivi tutaendelea kuona hivi hivi, yani tutaendelea nayo tu hivi kwamba miaka 3 mwamuzi
Of course kwa sasa hivi kilichopo kwa sasa hivi tuna relay kwenye kile ambacho kilichokuwepo, lakini pia moja kati ya sehemu ambazo zinakuwa ni nzuri sana ni hawa watu ambao wenye ligi.
kipo ya.
Wenye ligi ni nani? Ni vilabu. Wakati zinapokuja kufanyiwa amendment baadhi ya sheria na utaratibu, hawaendi katika utaratibu huu. Tungesoma kanuni moja baada ya nyingine, ukiachana na sheria hizo ambazo zinatoka, kwa sababu kanuni za ligi zinafanywa amendment every season. So wakati tunakwenda katika amendment, basi tutengeneze mazingira kuangalia haya mambo. Watu hawaendi huko, vilabu vingi vinarely on vitu vichache ambavyo vina mapato sijui nini, haya vitu vingine vinaachwa.
Na katika hivyo vitu vyote pia tuangalie na wale mashabiki, kwa sababu kuna maafa mengi sana ambayo yamejitokeza katika ligi hii. Tumeona videos mbalimbali zilikuwa zinaonyesha mashabiki wanashindwa kuvumilia, wanaingia kwenye viwanja wanafanya fujo na vitu kama hivyo,
Au hukumu zao zipo. Yaani mimi wao hukumu zao wala hazinipi tabu sana. Zipo, isipokuwa labda tu watu hawataki kuzitumia, lakini zipo. Na mara kibao tumesikia timu zinahukumiwa.
lakini watu wanakuwa washaumia.
Washabiki wana Yes, mi concern yangu turudi pale pale kwenye hoja yangu. Sio? Hoja aliyouliza Francis ni kubwa, sawa? Huyu Francis anaulizia hizi kanuni. Unajua kanuni, kila ligi ina kanuni zake. Na hizi kanuni zingine tumekopa kwenye mashindano ambayo yani maelekezo ya FIFA na CAF ndio tunalilai huko ambako haikatazwi. Yani kuna vitu vingine vimeletwa kwetu, lakini tunaambiwa sisi tuvitengeneze kutokana na mazingira yetu. Kwa sisi wenyewe mazingira yetu tunayajua, ndio tuzungumze sisi kwenye mazingira ya kwetu. Nakupa mfano, sisi nadhani ndio hivyo ilivyo, ndio nimepata na ushahidi sehemu kwamba sisi ndio watu wa mwanzo kuanzisha program ya vijana marefari. Kuna marefari walikuwa watu walipo vijana wadogo wadogo ambao sasa hivi wengine wakubwa. Kuna mtoto anaitwa Liston Hiali, sasa hivi anachezesha ligi kuu. Wakati anachezesha alikuwa anaitwa Collina, walikuwa wanamfananisha na Pierluigi Collina. Watu wote walikuwa waamini anavyochezesha kijana mdogo wakina Mamelodi, watu wa FIFA kwenye ukanda huu. Siku walipokuja wakaona, wakaambiwa kwa huyu mtoto anaweza kuchezesha, akasema yes, akachezesha, wakapenda ile idea, wakasambaza kwenye nchi zingine za Afrika. Sisi Tanzania being the first country kuanzisha hiyo. Kama sisi tulifikiri, kuna watu walifikiri wakakaa chini wakaona pamoja na FIFA CAF wanatuambia marefa wanatakiwa kuwa watu wazima, lakini sisi tunaweza kuwafundisha marefa kutoka wakiwa vijana. Tukawafundisha kama ambavyo wachezaji wanafundishwa mpira wakiwa tangu wadogo, wakafundishwa na programu ikaenda kwa nchi zingine. Why not sisi kufikiri kitu kingine ambacho kinaweza FIFA au CAF wakakichukua wakakiweka kikaenda kusaidia na mpira wa dunia? Tusiji limit, let's think.
Kwa faida yanayetusikiliza, Babu Cheche Musa Mwakisu, mimi ningetamani sana kusikia maoni kutoka kwako juu ya maswali haya ambayo inaenda kukuuliza hapa, kimtazamo wako tu. Hivi tatizo la waamuzi limeongezeka siku hizi au ufahamu wa mpira na teknolojia umekuwa miongoni mwa wadau wa soka?
Nafikiri kwa miaka karibuni tatizo hili limekuwa kubwa sana.
Tatizo la waamuzi wetu ni macho, uwezo wa akili au hisia?
Hapo nashindwa kujibu kwa sababu yapo matatizo mengi. Kuna mengine wakubwa wa mpira hawataki kukubali.
Ndio. Okay, lakini kinachoendelea sasa hivi kwa waamuzi wetu na soka letu ni tatizo au matokeo tu ya tatizo?
Ni matatizo, sababu matatizo ndo wanakuja wanatupa matokeo ya hayo matatizo.
Hii ni kwa faida yanayetusikiliza jamani, si ndivyo?
Ndio.
Uamuzi kwa waamuzi wetu ni jukumu la ziada au ajira kamili?
Ni jukumu la ziada.
Ni jukumu la ziada.
Ya, sababu wao wanakuwa na ajira zao nyingine na wanakuja.
Ndio maana haya yanajitokeza tokeza, labda huenda pia hilo. Jemedari Saidi, waamuzi wetu wanalipwa kwa thamani ya kujali kazi yao au posho ya kufidia muda wao?
Waamuzi.
Ushawaita?
Kwanza waamuzi wanalipwa posho. Yes, wanalipwa posho kwa sababu waamuzi wana kazi zao zingine karibia wote. Na kama huna kazi, that is you. Wanachojua watu wewe una kazi zako nyingine. They are not professionals, yani unajua hawaishi kwa kutegemea kazi ya uamuzi. Hicho ndo level yao ilivyo, kwa sababu ndio maana unakuta mwamuzi mwanajeshi, polisi, askari magereza, wako hao wakina Sanya, wakina sijui Lazi ni Field Force, Sanya ni askari magereza, wapo wanajeshi kadha wa kadha na wapo wafanyabiashara. Mimi kwa mfano, natoa mfano mimi mwenyewe kabisa. Baba yangu mlezi almarhum Ahmad Ismail Ngarumbana pale Mtwara alikuwa mfanyabiashara na alikuwa refa.
Ndio.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo hicho yani hiyo mimi nimeishi nalo la waamuzi. Nyumbani kwetu nilikokulia, nyumbani kabisa railway pale Mtwara, baba yangu mlezi alikuwa mwamuzi na ameshawahi kunipa kadi nyekundu na tukapandishiana.
Hii inanikumbusha hata ya Isa alivyokuwa anasema ile magoli yako ya offside kule nani pale uwanja gani ule?
Ilulu.
Nangwanda sijaona.
Yeah, magoli yako offside ya Isa anasema ya Kariakoo.
No.
Sawa, mimi sina shida na hilo. Ya magoli yawe ya offside yasiyo ya offside. Anyway, mradi nimefunga nimebaki kwenye historia kama nimefunga magoli na watu wananiheshimu kwa hilo.
Mimi nahisi hili la waamuzi. Hili la waamuzi ninahisi litaishia hapa.
Tuendelee. Tuendelee.
Waamuzi wetu wanajua mpira ni uhai wa wengi nje wale 22 waliopo uwanjani ama hawajui?
Wanajua. Wanajua.
Wanajua?
Yes, kwa sababu wanafundishwa.
Tunaishi nao hata hivyo pia wanaelewa.
Wanafundishwa. Alafu hawatoki from nowhere. Wanatoka kwenye jamii hizi ambao sisi tunauliza maswali na wao wamo humu. Na sio tu kwamba hawajui, tu wanatusikiliza pia.
Ndio.
Mitihani wanayopewa waamuzi wetu huwa inapima kumbukumbu au uwezo wa kiutendaji wa akili na mwili juu ya soka?
Yes. The answer is yes. Ndio.
Kigezo mama kabisa cha kuwapata waamuzi ni kipi na kwetu wanavyo?
Waulizwe TFF sasa.
Yaani imekuwa kama yes no yes no.
Sasa nitajibu kitu gani ambacho mimi siko kwenye nafasi ya kukijibu, kwa sababu hilo ni swali directly linakwenda kwa waonao watengeneza waamuzi, kwa maana ya kusema kwamba
Sawa. Ni kweli. Lakini haya ni maswali ambayo wengi pia wanakuwa wanajiuliza.
nasema hivi, wao wana nafasi ya wanauliza, hawana nafasi ya kuuliza TFF moja kwa moja. That simple question kama hiyo, maana yake anataka kuuliza TFF kupitia sisi kama chombo cha habari, kwa sababu hilo ni swali ambalo linakwenda moja kwa moja kwa yule mtu ambaye anamuandaa huyo mtu, anahitaji qualification gani?
Ndio. Kwa shirikisho.
Sasa tutajibu sisi tunajua qualification za waamuzi.
Sema mimi nataka Tunu, nataka ile swali urudie tena.
Kama kamati ya waamuzi na bodi Kigezo mama
Yawezekana pia hawajakusikia vizuri hata wanao labda wene ambao wahusika kwa swali lenyewe.
Kigezo mama cha kuwapata waamuzi ni kipi? Wa kwetu wanavyo?
Unakumbuka jana ulikuwa unazungumzia zile percentage?
Percentage ni mitihani. Kuna mitihani ya utimamu wa mwili na kuna
Ambayo wanapewa lakini inakuwa mtihani wanafeli.
mitihani ya utafsiri wa sheria. Sawa sawa.
Ndio.
Kwenye mtihani wa kutafsiri sheria kuna wakati percentage ya ufaulu ilikuwa ni 75. Yaani upate 75 and above wewe unakuwa umefaulu. Lakini ule ufaulu ukarudishwa chini ukafika 50. Yaani ukipata 50 and above wewe umefaulu. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini kulikuwa na hoja imejengwa na mtu anasema kwamba ukiangalia kwenye fomu za makamisa wanazozileta, mtu anayepata, unajua unatakiwa upate 10 kwa 10, maana yake umepata maximum. Sawa sawa. Wewe ukipata 6.5 au 6 and 6.5 ambayo ni sawa sawa na 60 au 65, wewe kwenye fomu ya kamisa anataka uongeze bidii kwenye eneo la kutafsiri sheria. Sawa sawa. Wakati kwenye mtihani wako wa kutafsiri sheria pasi max yako wewe ni 50, lakini huku ukipata 6.5 unaambiwa wewe uko below, unatakiwa at least upate 7, 7.5 and above, wewe unaonekana yes. Yaani ukipata 7, 7 na nusu, 8 kwenda juu unaonekana yes, you are fine. Lakini kwenye kama hiyo ni 7, 7 na nusu, ni 70, 75. Sawa sawa. Lakini huku kwenye mtihani wenyewe, mtihani wa wewe kutafsiri sheria ambao unaufanya mara moja kwenye kozi ya siku 4, unachezesha ligi mwaka mzima, unatakiwa upate 50.
Tunu, umeona kidogo umepata idea ya hata kama inawezekana alikuwa alituhusu. Lakini kwa mtazamo haraka haraka unadhani mmepata idea ya nini ambacho kipo au sio
Ya idea ipo. Idea ipo.
Ni kweli?
right, sio?
Ni kweli.
Ni msaada wote utasaidia.
Ndio.
It's a opinion ambazo tunawaza kutokana na kile ambacho ya wanapata mwanga.
Ambayo hata mtu akisikiliza anakuwa anapata mwanga. Yes.
Hata kama hatujafika asilimia zote na sisi ina maana itakuwa imesogea.
Tupe lingine tu. Tupe lingine.
Tulipe lingine. Waamuzi wetu wanaujua mpira na sheria zake kwa vitendo au wanajua kuna sheria tu 17 za soka?
Wanajua kwa sababu wapo ambao waliwahi kucheza pia, kucheza kwa maana ya kucheza mpira kama wachezaji.
Sawa sawa, football players, alafu baadaye wakaja kuwa marefari. Wapo ambao wanaufuatilia mpira tangu wakiwa wadogo kama wanavyofuatilia kucheza. Wengine walitaka kucheza wakashindwa wakaingia kwenye kufundishwa. Kwa mfano, nimetoa mfano wa wazi kabisa. Kuna vijana wengi wakina Baraka sio au wakina Hiali naozungumzia, wametoka pale tulipo wakifundishwa kama vijana wadogo kabisa. Kwa hiyo wameanza kufuatilia muda mrefu, wanajua na wanaujua mpira, na wengi wao hata kwenye kucheza kawaida wanacheza. Kwa hiyo hilo halina ubishi, na wanafanya mitihani ya utimamu wa mwili na sheria.
Kwa hiyo wanajua vitu vyote.
Kumbukumbu. Mimi kumbukumbu ya hilo, namkumbuka marehemu Hafidh Ali Tahir. Very good footballer, lakini pia nadhani very
Juzi Steven Makuka iko Iringa hapo, alikuwa mwamuzi wa ligi kuu. Sasa sijui kama bado anaendelea, lakini alikuwa ni fullback wa Lipuli. Mimi nimecheza naye Steven Makuka. Baadaye akaja kuwa mtu mwingine ni Daudi, yuko Mtwara, alikuwa mchezaji mmoja wa washambuliaji wakubwa wazuri pale Mtwara. Baadaye akaja kuwa refa mkubwa kabisa, na mimi nilikuwa nakutana naye TFF, anakuja naita mambo yake. Sasa hivi ni mkufunzi wa waamuzi kule. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Sawa, yameisha.
Swali lingine?
Asante sana
Yameisha.
No.
Geoffrey Mwamnyanyi.
Mzee Chama mtu wa mwisho. Mzee Chama ambaye ndo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi alikuwa center half. Mwenyekiti wa kamati Salumu Umande Chama alikuwa center half libero.
Huyu Salum Mande Chama.
Mbona unauliza huyu huyu?
Sawa sawa, akaja kuwa
Nataka kujua.
referee, sasa hivi ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
Wa kamati ya waamuzi.
Kwa wanatokana humu tunamoishi ni wenzetu.
Sasa kuhusiana na Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake Instagram, kwa kile ambacho amekiandika kwa haraka haraka tu kwa faida anayotusikiliza hivi sasa, ni kwamba aliandika: tuliumia sana, tulionewa sana, tulidhulumiwa sana, tulinyanyaswa sana na wao wakafurahia. Niliomba hadi waamuzi watoke nje, ila matokeo yake nikafungiwa. Ratiba ilikuwa wanapangiwa watakavyo. Waamuzi kila game yao walikuwa wanatoa kadi nyekundu kwa wapinzani wao. TFF ilikuwa mali yao. Mwenyekiti na katibu mkuu walithubutu hadi kuongea maneno yasiyofaa kwa watu waliolalamika. Sasa ukizoea kudhulumu, sawa bwana, kisha haki ikitendeka lazima upayuke kama poyoyo. Simba bingwa 2020/30. Kwa maana 2020 ni mabingwa mpaka 2030. Kwa kauli hii Jemedari Saidi, si mara ya kwanza tunajua kwa Haji Manara kuandika vitu kama hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama taasisi inakuwa inakaa kimya. Sasa hii inaleta picha gani katika mambo haya ambayo yanaendelea? Kwa hiyo wamehusisha hapa hata uongozi uliopita wa shirikisho. Hii inaonyesha kwamba shirikisho nalo linahusika kwa namna moja ama nyingine kutokana na kauli hii ya Haji Manara.
Kumbe kuna nini? Yes, anaonekana kama kuna revenge inafanyika yani. Yaani hapo Haji anataka kutuaminisha kwamba yani kinachofanywa, unajua malalamiko mengi yamekuwa kienda Simba inabebwa, Simba inabebwa, ndio malalamiko yaliyopo. Si mimi si thibitishi kama Simba inabebwa au sio, kwa sababu wote tunaenda kiwanjani tunaona matukio yanavyotokea, lakini Haji katika kutaka kuitetea Simba yake nafikiri amepotoka, kwa sababu yeye bado anatembea na wadhifa wake wa Media and Communication Officer wa club, na mara kibao tumekuwa tukiona taarifa rasmi za Simba zikitoka kwenye ukurasa wake. Kwa hata tumekuwa tukiona akizungumza kuhusu wachezaji wake, waamini wachezaji wao, na mara nyingine akisifia viongozi na watu wakubwa kama mwenyekiti wa bodi Mo amekuwa akicomment, manake kuunga mkono. Sasa inapotokea MCO amezungumza kwa kiasi hiki, alafu Simba wao kama taasisi hawaoni kwamba hichi kinachozungumzwa kina athari, wakaamua kujitenga naye, kwa sababu ili sisi tujue huyu anayezungumza ni Haji Manara tu na sio msemaji wa Simba. Ni Simba kwao kama taasisi kumkwepa, kuachana na Haji Manara, wakajitenga naye, wakatoka na statement inayosema jamani guys, sisi ili sio na sisi hatumlipizi mtu wowote, na wala hayo yaliyotokea wakati huo sisi hayatuhusu, kwa sababu sisi tunaamini kwenye dakika 90 kama alichokisema Senzo kwamba yeye hawezi kutolea comments mambo ya dakika 90 kwa sababu hayamuhusu.
Sio la kwetu. Dakika 90.
Lakini kwenye mambo haya ambayo yanakwenda viral, yeye amekaa kimya. Silence means yes. Kwa hiyo hii inawezekana ukawa ni msimamo wa klabu, kwa sababu kama klabu hawamkanyi mtu wao na wamekaa kimya na wanajua, wanaona yanayoendelea, wanaamini kwamba kweli wao wanawalipizia watu, na hao wanaosema wao, kwangu mimi tafsiri ilikuwa ni Yanga, lakini katika huku kuoneaonea hawaonewi Yanga tu, kwa sababu wao na Yanga mechi imeisha sare, Namungo wanaingiaje?
Sawa, jemedari.
Wamewafanya nini wao?
Polisi.
Polisi wamewafanya nini wao? Lakini twende nyuma huko, twende Mwadui wamekufanya nini?
Kwa sababu kama kulipiza, una haki ya kumlipiza Young Africa.
Sawa jemedari. Kama nilivyokiona na nilivyosikia na kusoma pia kile ambacho amekiandika Haji Babu Cheche, Haji amekuwa akifanya hivi. Nakumbuka Simba ikitolewa kwa mara ya kwanza katika hatua za awali kwa michuano ya klabu bingwa, aliandika na akachukua majukumu mazito yeye kama nani. Baadaye akaja akafuta, lakini Simba hakuzungumza chochote kikubwa. Leo akafanya tena, labda Simba ndo njia ambazo wanataka kupita na huyu msemaji wao.
Inawezekana kwa sababu kama wanashindwa kumdhibiti katika kile ambacho amekuwa kikiandika, kwa sababu unapokuwa kiongozi ambaye unawasilisha taarifa ya taasisi ambayo ipo katika misingi ya kuheshimu taratibu, namna ya kuwasilisha habari, ni lazima tungeona kwamba anachukuliwa hatua ya hapa na pale. Lakini ukiangalia amekuwa akizungumza katika hali ambayo anaiwakilisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na unaweza ukarejea aya ya mwisho ya taarifa yake juu ya shutuma za waamuzi, kile ambacho kilichokuwa kinatokea wakati wa utawala wa TFF wa mzee Jamali Malinzi. Anazungumza kwamba kwa sasa haki inatendeka na watu wamekuwa wanalalamika sasa kama poyoyo, lakini ukiangalia ile haki anayoizungumzia, je, tukio la mwamuzi msaidizi Kasim Safisha kufungiwa miaka 3 kwa kitendo ambacho cha kushindwa kutafsiri ya offside ya Ahmed Kagere, je, ile ni haki ambayo Haji anaizungumzia? Lakini ukitazama si haki.
Yes.
Kwa hiyo haki hakuna. Unajua, moja kati ya tatizo kubwa ambalo lipo katika mpira wetu ni ushabiki, na matokeo yake hata ukweli huwa haupendi kuzungumzwa. Hata sisi wanahabari kuna baadhi pia wanashindwa kuzungumza ukweli, labda na urafiki na viongozi wa TFF au urafiki na watu wa bodi ya ligi, na matokeo yake ndio maana kila siku matatizo haya hayawezi kuisha, kwa sababu Watanzania hatuna ile utamaduni wa kuzungumza ukweli.
Sisi tusio wazungumzaji sana.
Na Francis, mimi nataka kuconclude kwangu kwa upande wangu. Nataka kusema kwamba unajua kwa tunahangaika, kwa nini tunahangaika? Msemaji na afisa habari wa club ameadmit. Kwa hii admission aliyoifanya Haji, kwa nini tuanze kuhangaika tena? Mimi nadhani hata hizo kamati, sijui kama kuna vyombo, ndio huyu mtu wa kuanza naye, kwa sababu yeye ana admit na anasema kwamba wakati huo kulikuwa na kuonea. Kwa hiyo sasa hizi ni zamu yao. Mimi nafikiri wangemuuliza, inawezekana ana mambo mengi ya kusema huyu.
Alafu mashaka yanakuja pale ambako umeandika kitu alafu unakifuta. Si ndivyo?
Wangezungumza naye na yes, na unaposema kwamba sisi sasa tulionewa, tumefanywa nini, tukafungiwa, na ukaona kwamba sasa hivi wewe kinachotokea ni haki yako, sawa. Unataka kutuaminisha kwamba kuna mpango upo, na huo mpango umepangana nani? Sasa kama hao uliopanga nao wapo, wao wanasemaje kuhusu mpango huu? Na sisi tunahangaika bure, kumbe kuna mpango. Hii yote hatujui sisi, lakini Haji yeye ndo anaweka mimi naweza, kwangu mimi naona kama ni kuichafua klabu kuliko ni kuitetea. Maana kuna wakati unatetea klabu, lakini unatetea katika njia gani? Sio Musa amezungumzia hapo utaratibu wa kutoa habari, wewe ndo afisa habari, nani anahariri? Kama wewe unaona kabisa kwa nafasi yako hii inaweza ikaichafua klabu, hii inaweza ikaiweka klabu kwenye matatizo, kwa nini unaitoa? Una klabu isipo react kwa kile unachokiona tunachafuka kwa ajili yako, maana yake wao.